Na anakupenda na anapenda kuifanya kazi yako. E Bwana, kama vile Ibrahimu alivyokuheshimu kwa kukubali kumtoa mwanawe pekee Isaka mbele zako kama sadaka, naye Bwana ukamfanya kuwa baba wa mataifa, ukamwongezea utajiri mwingi, ukampa mafanikio mengi. Nami nakuomba e Bwana, mwanao huyu amekuwa mwaminifu kwa sadaka yake, amesogea mbele zako, ametoa sehemu ya kipato chake kwa ajili yako e Bwana Mungu, ninakuomba usimwache akaibika, umuongoze katika njia ya mafanikio na ushindi usio kwa kawaida. Kila aina maneno yote mabaya yaliyopo kinyume naye Bwana uepushie mbali. Mipango yote mibaya isifanikiwe juu yake, laana za ukoo na familia zisifanikiwe juu yake, kila mitego popote ilipotegwa Bwana asinase. Mungu ninakuomba kwa damu mwanao Yesu Kristo, damu Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili yake. Natamka baraka na neema na kibali ndani yako. Wewe ni mbarikiwa. Kwa sadaka hii itakuwa ni alama ya ukumbusho katika maisha yako, hautasahaulika. Kila utakapoomba Mungu atakujibu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Barikiwa sana. Amen. Amen. Sasa mwanangu wewe njoo hapa. Njoo hapa, njoo. Huu ndio ushuhuda sasa unatoka vizuri vizuri. Amen. Ndugu zangu iko hivi. Amen. Aha. Huyu ni mwanangu, sawa? Na namuita mwanangu kwa sababu amesha kuniita baba, sio mara moja, sio mara mbili, sawa? Mimi naweza nikawa baba yako hata kama umenishinda umri, sawa? Kwa sababu tu ni mtumishi wa Mungu, kuna kofia ya kiungu Mungu amenivika. Naweza nikawa baba yako, sawa? Hata kama umenishinda umri. Amen. Sasa alikuja hapa mara nyingi sana, yeye kipindi hicho alikuwa bado ni mjamzito, na ombi lake kubwa alikuwa anatamani aweze kujifungua salama. Vita vilikuwa ni vikubwa, alikuwa anipigia simu kila itwapo leo, mara nyingi sana anipigia simu mara nyingi sana, nami namtia moyo, nazidi kumwombea. Hata pia akawa anakuja mahali hapa, nazidi kumwombea, nikawa namwombea tu kile itwapo leo, kile itwapo leo, na nikamwambia kwamba usiogope, Mungu ameniambia kwamba utajifungua salama. Sasa nisiongee sana, nimkaribishe. Taja jina lako na useme nini Mungu amekutendea. Karibu.
Kwa jina naitwa Angel. Kwa jina naitwa Angel. Huyu ni ushuhuda ambao natoa mbele ya Mungu. Mungu amenisaidia, nimejifungua salama kama mtumishi alivyokuwa ananiambia, na kweli nimejifungua salama bila shida yoyote, na mwanangu ana afya nzuri, ni jambo jema. Yaani huu ni ushuhuda. Amina kwa jina la Yesu.
Sasa kuna watu wengine mnaloga, simpige makofi na vigelegele kwa Yesu jamani. Kuna watu wengine mnaloga hapa. Okay, sawa. Mungu akubariki sana. Amen. Yes, namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu huyu, na amejifungua salama na mtoto wake ni mzuri kabisa, mzuri. Nami nakuombea mwanamke ulioko mahali hapa, kama hujawahi kupata mtoto, na kuombea ukapate mtoto katika jina la Yesu Kristo. Kama kwa muda mrefu upo kwenye ndoa na hujapata mtoto, ninakuombea ukapate mtoto katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ngoja nikubariki. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Angel, ambapo Bwana alisogea mbele zako, nami kama mtumishi wako nikawa ninamwombea kila itwapo leo, kwa sababu Mungu unanisikia na unatenda, ukawa mwaminifu na ukamtendea. Angel amejifungua salama. Ni wewe Bwana umetenda, na kurudishia sifa, heshima na utukufu. Yesu ni wewe umetenda. Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto huyu, natamka baraka. Nimemzingira kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo itanena mema kwa ajili yake, hatapitia mabaya. Nimemtenga mbali na kila aina nguvu zote za ukoo na familia. Laana zote zitokazo katika ukoo na familia hazitafanikiwa juu yake. Damu ya Yesu Kristo itanena mema kwa ajili yake. Nimembariki, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Makuzi yako utakuwa katika hekima, hekima na maarifa. Utampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Wewe ni mbarikiwa, hautaugua, bali afya itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo nimekubariki. Amen. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.
Mchungaji, ni wako ule wimbo nina ushuhuda. Kweli huo ni ushuhuda. Mtumishi ulikuwa unaniombea. Na kweli kweli nimejifungua salama, japokuwa changamoto zilikuwepo. Sema changamoto ni maisha tu, unajifunza. Barikiwe.
Barikiwe sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Amen. Sasa akawa ananiambia natamani akiwa wimbo nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena. Ana ushuhuda, sema amina. Mimi nakuombea, pokea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Pokea mtoto katika jina la Yesu Kristo. Pokea kazi katika jina la Yesu Kristo. Pokea uchumi katika jina la Yesu Kristo. Pokea biashara katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akutendee kwa damu ya mwanaye Yesu Kristo. Amen. Watu wa Mungu, Mungu ni mwema, na hiyo ndio furaha yangu.
Wakati ambapo mtu anapotendewa, binafsi najisikia furaha na ninajisikia amani, hasa pale, barikiwa sana, amen, hasa pale ambapo mtu anapotendewa. Nami ninakuombea kile itwapo leo, Mungu akuonekanie. Kama ni mwanamke pia ni tasa, uko mahali hapa, utakuja hapa nikuombee. Amini tu, Mungu ni mwaminifu, lazima atakuonekania. Sasa ndugu zangu, iko hivi, leo nataka nikufundishe somo la imani. Leo nataka nikufundishe somo la imani. Maandiko yanasema kitabu cha Waebrania ile sura ya 11, no, ni ile sura ya 10 ule mstari wa 38, maandiko yanasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Yes, no, nirudie tena. Waebrania sura ya 10:38 nasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Alafu Waebrania 11:6 maandiko nasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kuwa yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ndugu zangu, iko hivi, barikiwa sana mwanangu. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Iko hivi, Mungu anataka wewe binafsi uweze kuwa mtu wa imani. Hauwezi ukapata chochote bila kuwa na imani. Maandiko yanasema kitabu cha Ibrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tafsiri ya imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Alafu iko hivi, maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndugu zangu, angalia, iko hivi. Barikiwe sana mkuu, barikiwe sana. Amen, amen. Ndugu zangu, iko hivi, angalia hivi, masikio yako umeyazoesha kusikiliza nini? Masikio yako sawa, umeyazoesha kusikiliza nini? Au kinywa chako kinaongea nini ambapo masikio yako yatasikia na yatafurahi? Iko hivi, ukishaona yale unayoongea kwenye kinywa chako hayafurahishi masikio yako, ujue kabisa wewe binafsi una problem ya tatizo. Unaelewa vizuri? Narudia tena, ukishaona kile unachokiongea, amen. Oh, basha. Okay, sawa. Sasa basha sijazinunua, sawa. Naomba kwa moyo wako huo, sawa, utakuja na sadaka yako, ni kama kesho, kama umepanga utakuja nayo tu, sawa. Alafu nitakubariki, sawa. Alafu katikati hapa nitaziandaa, kama utakuwa umefanikiwa nitakupa bahasha na utaweka, sawa. Njoo nikuombee. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Huu ni moyo mkubwa, ni moyo wa upendo. Baba anapenda kuifanya kazi yako. Mungu ninakuomba kwa moyo wake huu umuongezee, umfungulie malango ya pesa na uchumi, afanikiwe katika maeneo yote. Pesa imtafute, pesa imtumikie, pesa isiwe na amani mpaka iwe mikononi mwake. Mungu ninakuomba kama ulivyombariki Ibrahimu baada ya kudhamiria kumtoa Isaka kama sadaka mbele zako, ukamfanya kuwa baba wa mataifa, nami nakuomba e Bwana, mwanao huyu kwa moyo wa dhamira hii, kwa moyo huu wa upendo, Mungu ninakuomba umfungulie malango ya pesa, ukamfanikishe katika maeneo yote, asije kuaibika, asije kufedheheka, bali utukufu wako Mungu uonekane katika maisha yake. Nimekubariki kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Barikiwe sana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen. Barikiwe sana. Amen. Angalia, nimekuambia hivi, ukiona kinywa chako kinaongea alafu kile unachoongea masikio yako hayakifurahii, jua kabisa hapo kuna tatizo. Inatakiwa wewe binafsi ukifundishe kinywa chako kuongea maneno ambayo masikio yako yatakuwa yanafurahi. Ukishaona unaongea maneno ambayo hata masikio yako yakisikia yanachukia, ujue kabisa wewe unajiharibu wewe mwenyewe. Ndugu zangu, angalia, maandiko yanasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Angalia, je, kabla ya kusikia maneno ya watu, wewe binafsi umejisikilizisha nini? Narudia tena, kabla ya kusikiliza maneno ya watu, Wewe binafsi umejisikilizisha nini? Mimi kinachokiongea nakisikiliza mwenyewe, sawa eh? Alafu kinanifurahisha. Nikiongea kitu ambacho mimi kwenye masikio yangu sikipendi, automatically ninyi mko mahali hapa hamwezi mkakipenda. Mimi ninachokiongea nakisikiliza pia na kinanifurahisha katika masikio yangu, kinanifurahisha katika moyo wangu, kinanifurahisha katika ufahamu wangu, na ndio maana ninakiongea kwa nguvu, kwa sababu ninaamini wewe unayekisikia kitakuletea matokeo. Je, wewe binafsi ni nini umejifunza kujisikilizisha katika masikio yako? Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kile tupo leo katika jina la Yesu Kristo. Je, wewe binafsi umejifunza kujisikilizisha nini kitokacho kwenye kinywa chako kitakachopendeza masikio yako? Kuna mtu mwingine uko mahali hapa kila siku unajitamkia. Barikiwa sana. Amen. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. Kila siku unajitamkia mimi ni wa kushindwa. Nyumbani kwetu hawajaolewa, sidhani kama mimi nitaolewa. Nyumbani kwetu mtu akiolewagwa mme anakufa, na mimi nikiolewa mme anafanyaje? Anakufa. Kwa hiyo sitaki kuolewa kwa sababu naogopa mme atafanyaje? Atakufa. Umejifundisha, unajisikilizisha mabaya kupitia kinywa chako. Ndugu zangu, iko hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Jifunze kujisikilizisha mema, jifunze kuongea mema, alafu yale mema yatakuwa sehemu ya maisha yako. Nikusomea kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura 109 na ule mstari wa 17. Asante Roho Mtakatifu. Zaburi 109 na ule mstari wa 17. Asante Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hivi: naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Angalia maandiko sasa hivi, naye alipendezwa kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Ndugu zangu, iko hivi, kile ambacho kinywa chako kitakuwa na uzoefu wa kukitamka. Ukisema mimi ni mbarikiwa, imekuwa. Ukisema mimi ni mtajiri, ni tajiri, imekuwa. Ukisema mimi ni bilionea, imekuwa. Ukisema mimi ni mshindi, imekuwa. Vile utakavyojitamkia ndivyo itakavyokuwa. Maandiko yanasema hivi, aha, naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Mimi napenda niwabariki kwa jina la Yesu Kristo. Mimi napenda niwabariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninawawazia mema kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Malango yako yawe wazi daima, yasifungwe mchana wala usiku, na mataifa wote wapate kuletea utajiri, na ufalme ukiongozwa pamoja nalo. Angalia, ninakubariki kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikanena mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo ikanena ushindi kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo ikanena mema kwa ajili ya afya yako. Damu ya Yesu Kristo ikanena mema katika ndoa yako. Damu ya Yesu Kristo, ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu, angalia, je, umejifundisha kujisikilizisha nini kwenye masikio yako kwa kile kinachotoka kwenye kinywa chako? Umejifundisha kujisikilizisha nini? Masikio yako yanasikia nini? Ndugu zangu, iko hivi, Mungu anataka wewe binafsi uweze kutambua kwamba amekuumba kwa sura na mfano wake, ambapo Mungu akasema iwe milima ikawa, iwe mito ikawa. Ina maana kwamba wakati Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake, ameweka mamlaka ndani yako, lolote utakaloamuru lazima litatokea. Angalia maandiko yanasema umepewa mamlaka, lolote utakalolifunga duniani limefungwa na wapi? Na mbinguni. Na lolote utakalofungua hapa duniani limefunguliwa na wapi? Na mbinguni. Tatizo ni kwamba unaishi kwa kuangalia mazingira, hauishi kwa kuangalia nini? Imani. Ndio tatizo. Tatizo ni kwamba unaishi kwa kuangalia mazingira, hauishi kwa kuangalia imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani kile ambacho hujakipata unaamini kukipata. Imani ni kufanikiwa kabla hujafanikiwa. Imani ni kuolewa kabla hujaolewa. Imani ni kufanya biashara kabla hujapata mtaji. Imani ni kuinuka wakati unadharaulika. Imani ni kuheshimika wakati umetengwa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Je, unaamini nini? Leo umeajiriwa. Je, bado unaona kuajiriwa au unaona kujiajiri? Mungu anakutaka uone mambo makubwa. Mungu anakutaka ukiri mambo makubwa.
Wakati ambapo umeajiriwa, sema mimi ni mmiliki wa kampuni zangu. Wakati ambapo umeajiriwa, sema mimi ni mmiliki wa kampuni zangu. Angalia, wala hata siku hata moja usiwe na akili ya kuajiriwa tu, usiwe na akili ya kuajiriwa tu. Hata kama umeajiriwa, hakikisha ndani ya moyo wako na kwenye ufahamu wako umedhamiria kuwa na cha kwako ambacho wewe utawaajiri wengine. Ndugu zangu, iko hivi, mimi nilimsikiliza bilionea wa kwanza duniani Elon Musk, sawa? Alisema hivi, ukishaona mtu akili yake imefocus kwenye kuajiriwa, ujue kabisa mtu huyu ni mtumwa siku zote za maisha yake. Mtu mzuri ni yule ambaye ana akili ya kujitegemea, ana maamuzi ya kujitegemea, anawaza kujitegemea, anatenda katika kujitegemea. Ndugu zangu, iko hivi, hata kama umeajiriwa na bado haujaona mpenyo mwingine, barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Hata kama hujaona mpenyo mwingine, lakini moyo, akili iwaze kujiajiri, iwaze kumiliki vya kwako, iwaze hata kama bado haujafikia. Inua imani, alafu imani itazalisha nguvu ya wewe kuwa vile ambavyo umetamani kuwa. Angalia, barikiwa sana. Amen, barikiwa sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Vile ambavyo utakavyoamini, imani itazalisha nguvu ndani yako, ambavyo utajikuta tu upo vile ambavyo ulivyotamani kuwa. Mimi leo hii niko mahali hapa namtumikia Mungu. Mimi ndoto zangu sawa ni kufikia level tena zaidi ya mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Bulldozer Mwamposa. Ndio ndoto zangu, na kila siku naongea, siachi. Unanielewa? Ndio ndoto zangu. Sasa siangalii mazingira, hapana. Ninachoinua ni imani, nachoinua ni imani, wala siogopi. Barikiwa sana mkuu, amen. Wala siogopi, wala siangalii mazingira, ninainua nini? Imani. Inua imani, haijalishi upo wakati gani, lazima utashinda tu. Haijalishi una magumu kiasi gani, lazima utashinda tu. Haijalishi unapitia kipindi gani, lazima utashinda tu. Maandiko yanasema kwenye Mithali 3:5-6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Ni jambo gani la kumshinda Bwana? Wakati ambapo utakapoinua imani yako, wakati ambapo utakapomtumainia, angalia, Mungu ni mwaminifu, lazima atakuonekania. Mungu ni mwaminifu, lazima atakuonekania. Ukisoma habari ya kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 5 na ule mstari wa 25, hapa tunapata kumuona mwanamke ambaye aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Aha. Marko Mtakatifu 5 na ule mstari wa 25. Nikusomea kwa habari zake kwa haraka haraka alafu tuweze kuendelea. Maandiko yanasema hivi. Okay. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo. Oh, okay, sawa. Barikiwa sana, kachukua tu. Asante. Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kile tupo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana mkuu. Barikiwa sana mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Barikiwa sana. Amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Maandiko yanasema hivi. Aha. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano yanapokusongasonga, na wewe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua alilompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Justin. Asante Bwana kwa ajili ya imani kubwa alionayo. Amesogea mbele zako, anakuamini e Bwana. Mungu ninakuomba umuonekanie. Sawa sana imani yake kubwa umtendee. Umbariki na kumuinua, umfanikishe Bwana. Umuongoze katika njia ya baraka na mafanikio. Kwa moyo wake wa imani, Mungu ninakuomba usiruhusu aibu katika maisha yake. Usiruhusu fedheha katika maisha yake. Bali e Bwana, uruhusu utukufu na neema juu ya maisha yake. Justin wewe mbarikiwa. Nimetamka baraka, neema na uzima ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia maandiko yanasema kwa habari ya mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu miaka mingapi? 12. Maandiko yanasema hivi, aliposikia habari za Yesu Kristo akasema nitasogea nami nitafika, ninagusa pindo la vazi la Yesu. Angalia, mwanamke ametokwa na damu muda wa miaka mingapi? 12. Leo hii mwanamke ukiingia hedhi, sawa, ukiingia hedhi ukatoka siku kuanzia 7, 8, 9, 10, unaanza kuchanganyikiwa. Yaani furaha yako 3 mwisho 5, si ndivyo? Sasa mwanamke huyu maandiko yanasema alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12. Muda wa miaka 12. Miaka, nielewe miaka, nielewe miaka, sawa? Wewe ukiingia wiki nzima tunaanza kuchanganyikiwa. Wiki ya pili unaanza kuvurugwa kabisa. Lakini mwanamke huyu aliingia miaka 12 anatokwa na damu. Aliposikia habari za Yesu Kristo akasema nitasogea, maana nimesikia Yesu anaponya, nimesikia Yesu anabariki. Akasema hivi, nitasogea nami nitafika, ninagusa pindo la vazi la Yesu, maana ninaamini kupokea uponyaji, ninaamini kufunguliwa, ninaamini kubarikiwa. Maandiko yanasema mwanamke huyu akasogea, akapita katika mkutano, mahali ambapo Yesu yuko na wanafunzi wake, yuko na makutano ya watu wengi. Akafika na aligusa pindo la vazi la Yesu. Wakati amegusa pindo la vazi la Yesu, Yesu akasikia nguvu zimemtoka, akageuka aangalie ni nani aliyelitenda neno lile. Maandiko yanasema mara ghafla chemichemi ya damu ya yule mwanamke ikakauka, na Yesu akasikia nguvu zimemtoka, akageuka kuangalia, je, ni nani amelitenda neno lile? Akauliza wanafunzi wake akamwambia, Bwana, hauoni jinsi ambavyo makutano ya watu wanapokusongasonga? Naye wauliza kwamba nani amekugusa? Yesu akasema, nimesikia mguso wa tofauti, nimesikia mguso wa mtu mwenye imani. Ndugu zangu, angalia, iko hivi, wakati ambapo utakapoinua imani, amini nakwambia kuna nguvu itokayo juu itashuka na kukusaidia. Wakati ambapo utakapoinua imani, utakapomkiri Yesu Kristo, utakapoinua imani, kuna nguvu itokayo juu itashuka na kukuponya. Kuna nguvu itokayo juu itashuka na kukutendea. Kuna nguvu itokayo juu itashuka na kukubariki. Wakati ambapo umeinua imani, amini nakwambia, ukishainua imani lazima utauona mkono wa Bwana. Yesu akasema, je, ukiamini hautauona mkono wa Bwana? Je, ukiamini hautauona mkono wa Bwana? Je, ukiamini hautauona mkono wa Bwana? Watu wengine wanaogopa hata kuja hapa niwaombee, kwa sababu unaangalia eti watu watanionaje? Nitachukuliweje? Na wakati huo unajua kabisa ukirudi nyumbani kitanda ndio rafiki yako, na kitanda chako ndio kinajua machozi yako. Wewe unalia kila itwapo leo. Yaani kuna mtu mwingine uko mahali hapa sawa, ukirudi nyumbani ni kilio kweli kweli, unalia. Yaani kitanda chako ndio kinajua. Sababu kwanza kwenye mahusiano umeumizwa, uliye mtu maeneo kamuita baby, my sweetie, yeye anakuita mbwa, unaelewa vizuri eh? Unaelewa? Anakwambia usinifuatilie. Na wewe ukiangalia moyo wako umeshazama, uelewi elewi, unatamani kujiua. Juzi nimepata taarifa pale Ubungo Kijazi hapo, kuna dereva mmoja bodaboda, sawa? Hapo Kijazi hapo. Hapo msongo wa mawazo. Inawezekana yule mtu ni nyanga nyanga mpaka yule dereva anakuja kushtuka hivi, anakuja kusema pa kule mbele. Yaani huku nyuma mpaka mifupa mifupa yote yani alichanganywa changanywa, unaelewa? Alichanganywa. Usicheke, sio mazuri mama. Usicheke, sio mazuri. Sio mazuri, eh? Au naongea kwa kuchekesha? Eh? Naongea kwa kuchekesha? Eh? Okay, sawa. Basi angalia, iko hivi. Iko hivi. Mimi nakwambia mtumaini Bwana, sawa? Ili Mungu pia akuondolee mawazo mengine mabaya. Kuna mtu mwingine yuko mahali hapa, sawa? Ukirudi nyumbani kitanda chako ndo kinajua ya kwamba wewe unalia kiasi gani.
Inua imani yako, inua imani yako. Uwe ni muombaji, pita mahali hapa nikutamkia baraka. Kuna mambo mengi mimi Mungu ananishindia. Jamani, sikufichi. Kuna mambo mengi sana Mungu ananishindia. Ingawaje kuna mengi pia ambayo mimi napitia ili na Mungu anipitishe ili mimi nije kukuombea kwa moyo na kwa imani, ili pia wewe pia uweze kushinda. Katika yote Mungu ananishindia, na pia mimi naamini Mungu atakushindia. Jamani, kwa hivi Mungu anaweza mambo yote. Angalia, Mungu anaweza mambo yote. Wakati ambapo utakapoamini Yesu Kristo atakutendea yote. Yesu anaweza mambo yote. Nani kama Yesu? Hakuna. Angalia, wakati ambapo mwanamke yule ameinua imani, Yesu alivyomuona akasema, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Wakati ambapo utakapoinua imani ndipo utakapopata amani. Wakati ambapo utakapoinua imani ndipo utakapopata amani. Tatizo ni kwamba hauinui imani halafu unataka amani. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Wakati ambapo utakapoinua imani lazima utapata amani. Utapata amani katika ndoa, utapata amani katika biashara, utapata amani kazini, utapata amani kwa watoto wako. Wakati utakapoinua imani lazima utapata amani. Amen. Amen. Na kutamkia baraka, neema na kibali. Neema ya Mungu iwe ndani yako na utukufu wa Bwana utembee pamoja nawe. Utembee katika njia ya ushindi na mafanikio. Uwe kichwa wala si mkia, uwe juu wala usiwe chini. Nimetamka neema na kibali, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, inua imani. Inua nini? Imani. Tembea na picha ya mtu aliyebarikiwa ndani yako. Jione mbarikiwa, usijione mtu wa kushindwa, jione mshindi. Angalia, mimi nisikufiche hapa, mimi natembea na picha, picha iko ndani yangu, sawa, ya mtu mkubwa wa kesho. Sijiangalii leo, sijiangalii leo. Wengine watakuangalia leo, lakini wewe usijiangalie leo, jiangalie lini? Kesho. Jiangalie mtu bora wa kesho, jiangalie mtu aliyefanikiwa wa kesho, ujiangalie kwa kesho yako. Jiangalie kama mtu ambaye ni tajiri, usiangalie mazingira ya leo. Siku zote shetani anatumia mazingira kuhakikisha kwamba wewe ujione kama vile sio mshindi. Shetani atakwambia angalia kwenu, wangapi hawajafanikiwa, wewe utafanikiwa? Barikiwa sana. Shetani atakwambia ya kwamba angalia kwenu, wangapi hawajaolewa, wewe ndio utaolewa. Afu shetani alikuwa mjinga, anakuambia jiangalie kwenye kioo. Jiangalie kwenye kioo. Anakuambia cheki sura yako ilivyokuwa nani, ilivyokuwa mbaya mbaya. Yaani shetani anakuambia mwenyewe, sawa? Anakuambia cheki sura yako ilivyokuwa mbaya mbaya. Na wakati sura yako sio mbaya. Barikiwa sana mkuu. Barikiwa sana. Wakati sura yako sio mbaya, yaani wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Sura yako sio mbaya, lakini shetani anakuambia jiangalie kwenye kioo. Cheki ulivyopinda hapa, cheki ulivyopinda pinda, Cheki ulivyopinda pinda, Alafu shetani anakuhubiria kwamba wanaume hawapendagi watu mfano wako wewe. Angalia, shetani ni mjinga tena ni mpumbavu. Usiangalie mazingira, wewe tamka kwa kinywa chako, sema mimi ni mbarikiwa, lazima nitaolewa, lazima nitaoa, nitafanya biashara, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni sababu ya kusaidia familia yangu, mimi ni sababu ya kuinua ndugu zangu. Angalia, jitamkie mema kila itwapo leo, uone kama yatatokea. Je, kinywa chako umekifundisha kujisikilizisha mema? Barikiwa sana. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Kinywa chako umekifundisha kuongea mema, ambapo masikio yako atafurahi kusikia mema. Eti dada? Kinywa chako umekifundisha kweli? Kwa sababu lazima ukifundishe kinywa chako kuongea mema, ambapo masikio yako yatasikia habari njema itokayo kwenye kinywa chako. Alafu masikio yako yafurahie, sawa, ya kwamba kile unachoongea kinapendeza masikio yako. Je, wewe umeshakifundisha kinywa chako? Kuna mtu mwingine yuko mahali hapa unaongea matusi. Yaani kuna mtu mwingine yuko mahali hapa, siku ipita aongee maneno matano bila kutupia tusi. Hajioni kama ni mtu. Hajioni kama ni mtu. Akiongea neno kidogo tunasikia he. Krrr, ha. Yaani kuna mtu mwingine hapa maneno matano bila tusi, haujioni kama ni mtu. Angalia, kifundishe kinywa chako kujitamkia mema, ili masikio yako yasikie habari njema itokayo kwenye kinywa chako.
Namshukuru Mungu, mtu mmoja ameniona mitandaoni Instagram, akaniambia mtumishi, nimekuona Instagram, nabarikiwa sana na wewe. Leo ameniambia saa 5 tukutane, nataka niweze kukusupport. Barikiwa sana mkuu, barikiwa sana mheshimiwa. Amen, amen. Akasema nataka niweze kukusupport, nimekufuatilia kwenye Instagram, uko serious na kazi ya Mungu, nataka nikusupport. Akaniandikia jina lake na namba yake akatumia hivyo. Saa 5 tukutane, saa 5 tukutane, saa 5 tukutane. Namshukuru Bwana. Angalia, nikainuaga imani nikasemaje? Mungu naomba uniinulie watu. Leo hii Mungu ameniinulia watu na wewe ni mtu sahihi. Angalia, kuna wema uko mahali hapa. Wakati ambapo utakwambia Bwana nikutanishe na watu sahihi, Mungu atakukutanisha na watu sahihi. Hivi unatambua kwamba Mungu anakuchukulia wewe kama mtu wa thamani? Na hivi unatambua kwamba Mungu amekuahidi kukutanisha na watu sahihi? Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Mwambie Bwana. Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kile cha leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Watu wa Mungu, angalia wakati ambapo utakapomwomba Bwana kwamba Bwana Mungu nikutanishe na watu sahihi, Mungu atakukutanisha na watu sahihi. Kuna binti huko mahali hapo unatamani kuolewa, si ndio hivyo? Tajiri, barikiwe sana tajiri. Tajiri, barikiwe sana tajiri. Sema amina. Wewe ni tajiri. Mimi naona utajiri ndani yako. Barikiwe sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Angalia, kuna binti ambaye uko mahali hapo unatamani kuolewa. Nisikilize. Mwambie hivi, Mungu nikutanishe na mwanaume sahihi. Usiseme eti Mungu nipe mwanaume yeyote. Jamani, usiombe mwanaume yeyote, nieleweni vizuri. Ukimwomba Mungu mwanaume yeyote atakuletea kasongo yeye, mambali nanga kasongo, mbona huyo ambaye akirudi nyumbani, yeye kufungua mlango ni teke. Mke wangu uko wapi? Wewe mke wangu uko wapi? Mke wangu mama yuko wapi? Wakati umemwomba Mungu akupe yeyote, atakupa cha ovyo ovyo. Barikiwa sana mama. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kile chopo leo, na sadaka zako ziwe ni alama ya ukumbusho mbele za Bwana. Mungu akuinue kiuchumi, ukafanikiwa katika maeneo yote. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, naomba unibariki. Mwambie Bwana, naomba uniinue. Mwambie Bwana, naomba unifanikishe. Lazima atakuonekania. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, we mwambie Yesu, mwambie, mwambie Baba, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu. Wakati ambapo utakapomwita, amesema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Ukitafuta udhaifu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu mpaka anapitiliza. Alichoahidi ndicho anachotimiza. Amesema niite nami nitakuitikia. Hebu nadhani ukimuita katika changamoto ulionayo hata kusaidia? Barikiwa sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kile tuapo leo katika jina la Yesu Kristo. Unadhani kwamba ukimuita hatakusaidia? Anakusaidia. Anakusaidia. Tatizo ni kwamba unaenda kwa mganga wa kienyeji. Unaenda kwa mganga wa kienyeji. Nikapata ushuhuda. Kuna mtu mmoja ameshuhudia, ni mtumishi. Anasema hivi, alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake ni tajiri. Akamwambia hivi, ndugu yangu, hivi wewe binafsi umefanikiwa kwa namna gani? Yesu kabla ya kuwa mtumishi. Rafiki yake akamwambia kwamba twende nikupeleke kwa mtaalamu. Wakaenda kwa mtaalamu Sumbawanga, mganga wa kienyeji. Barikiwa sana. Wamefika kule, mganga akamwambia, je, uko tayari kuwa tajiri? Jamaa akasema ndio, nipo tayari, kwa sababu mimi napenda kuwa tajiri, nimechoka maisha ya kimaskini. Akamwambia, je, upo tayari kutimiza masharti? Akamwambia hivi, nipo tayari kufanya lolote, nipo tayari kufanya lolote. Mganga akamwambia sawa, kwa sababu umeshadhamiria. Akasema sawa, sasa subiri. Akamwambia yule rafiki yake ambaye ni tajiri, akamwambia hivi, Vua nguo zote. Rafiki yake akaanza kuvua shati huku za juu, sawa? Akafia kwenye suruali akaishusha. Huwezi amini, yule rafiki yake ambaye ni tajiri, huku mbele hapa, huku mbele pa mwanaume, sawa? Panapomfanya tu mwanaume, huku mbele huku, sawa? Huku mbele, yani haipo ile ya kibinadamu, sawa? Kuna nyoka huku mbele, hii ya mbele hii ni nini? Ni nyoka, ni nyoka kabisa, ina ulimi. Jamaa akashuka sasa, akasema usishuke, unataka kuwa tajiri, je, upo tayari kuwa kama hivi? Jamaa akasema hapana, siwezi, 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 siwezi. Akasema sasa, kwa sababu umeshazitambua siri zetu, hauwezi ukaondoka hivi hivi, lazima utimize moja sharti hapo kwenye kilinge, lazima utimize. Jamaa katika mambo yote akatimiza sharti la kumuua mama yake mzazi. Sasa akamuuliza yule jamaa yake kwamba hivi ni kwa nini umekubali hii ya huko mbele huku, sawa, hii ya huko mbele, ya huko mbele, kwa nini umekubali hiyo nyoka? Akasema hivi, hili ndilo sharti ambalo mimi nimekubali, na mimi kazi yangu, sharti kubwa ambalo nimepewa ni kwamba mimi natembea na wanawake tu, wanawake tu. Yaani mimi utajiri wangu, anaongea jamaa, sawa, utajiri wangu ni kutoka na wanawake, kutembea nao tu, kutembea nao. Akasema na unapomwona huyu nyoka, huyu nyoka huyu, wakati ameingiza kwa mwanamke, nielewe vizuri, najua unaelewa. Angalia, akasema hivi, wakati nimeingiza kwa mwanamke, nyoka yule anachukua zile mbegu za kike. Unanielewa vizuri? Anachukua zile mbegu za kike. Baada ya mimi kulala na mwanamke huyu, mwanamke huyu hawezi akazaa tena maisha yake yote. Ndio leo hii mabinti umetembea na wanaume wengi, wengine ni majini. Ilinanihiliwa sawa, kumbe iliyoingia mle ni nyoka. Wakati ule mbegu zinatoka ukajikuta sasa imemeza sha, alafu ukajikuta huzai tena. Mbele ni nyoka inakuwa inachukua zile mbegu. Baada ya hapo wengine mko mahali hapa unatafuta mtoto haujapata. Kumbuka ulitembea na nani? Barikiwa sana mkuu. Mungu akuinue, Mungu akutende mema kile itapo leo. Na unapomheshimu Mungu kile itapo leo, Mungu akuheshimishe katika maeneo yote katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Ndio maana nakwambiaga hivi, ishi maisha matakatifu. Mungu ni mtakatifu. Maandiko yanasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu, kwa kuwa imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Utakatifu. Jamaa kapewa masharti, akilala mwanamke, mwanamke hazai tena. Na akaambiwa kwamba yani wewe kafara yako itakuwa ni watoto, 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 watoto kupitia mbegu za kike. Mimi nakwambia muamini Yesu Kristo leo. Usiende kwa mganga wa kienyeji. Muamini Yesu Kristo leo. Muamini Yesu Kristo leo. Yesu atakutendea, Yesu atakuponya, Yesu atakutajirisha, Yesu atakuheshimisha, Yesu atakuinua. Ukimwamini Yesu leo, Yesu atakuokoa, Yesu atakuheshimisha, Yesu atakuketisha na wakuu, Yesu atakutendea mema. Kuamini katika jina la Yesu. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo ukamkiri, barikiwa sana mkuu, Mungu akubariki sana. Ukamkiri, ukamwita yeye, ukamtumaini yeye, amini nakwambia maisha yako yatakuwa ni ya baraka kila itwapo leo. Ni Yesu pekee ndiye anayeweza kubadilisha hatima ya mtu. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Ni Yesu pekee ndiye awezaye kubadilisha hatima ya mtu. Kuna binti mmoja anaitwa Kibomba, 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 si mnamjua eh? Kibomba. Ameokoka. Kibomba alikuwa ni noma sana TikTok. Yaani yeye bangi, mapombe, yote ilikuwa ni kwake. Ninamshukuru Mungu ameokoka kwa mchungaji anaitwa nani yule? Mchungaji nani yule? Nani yule? Anapenda kutukana, sio kutukana, anapenda kuwaonya sana watu. Mchungaji nani yule? Moses Magembe. Mchungaji Moses, nampenda sana yule baba. Nampenda sana. Ameongoza sala ya toba, Kibomba. Ameokoka. Amempokea Yesu kwa mchungaji Moses Magembe. Nimependa sana. Sana tena sana. Anakwambia jambo nalojutia ni kumtesa mama yangu. Anasema nimemtesa sana mama yangu. Kibomba anaongea. Nimemtesa sana mama yangu. Nimemtesa sana mama yangu. Kibomba ameamua kuokoka. Ameamua kuwa mtoto mtakatifu. Ameamua kumpokea Yesu. Na kuna binti huko mahali hapa. Leo acha uhuni, leo acha umalaya. Amua kumpokea Yesu Kristo leo. Leo acha vitu vya ajabu ajabu. Amua kumpokea Yesu leo ili uweze kupokea haja ya moyo wako. Amua kumpokea Yesu leo. Na wasanii wengi pia wakiokoka itakuwa ni jambo la baraka sana. Wasanii wengi ambao leo hii hawaoi, Wanatoka tu na wanawake, ni kutoka na wanawake tu, kutoka na wanawake, kutoka na wanawake. Hawaoi. Yaani wewe ni huyu kwa huyu kachoga pia, huyu kachoga pia, kwa huyu kachoga pia, kwa huyu kachoga pia. Angalia, we msanii, amua kuishi maisha matakatifu kama Kibomba ameamua kubadilika na amejuta kwa yale mabaya aliyokuwa anatenda. Angalia, wewe si ubadilike leo na wewe. Yesu anaokoa. Furaha ya kweli ipo kwa Yesu. Amani ya kweli ipo kwa Yesu. Kicheko cha kweli kipo kwa Yesu. Uzima wa kweli upo kwa Yesu. Ukitaka amani ya kweli ipo kwa Yesu. Ipo kwa Yesu. Wengine hapa kama sio Yesu. Kwa mfano kama mimi mahali hapa. Yaani mimi nilikuwa mtu wa ajabu sana, mtu wa ajabu sana, mtu wa ajabu, mtu wa ajabu. Ndio maana leo nikimwona Kibomba ameokoka, binafsi namtukuza Mungu sana. Nakumbuka maisha yangu kwa nilikotoka. Maisha ya kuvuta bangi. Na hata ukiangalia macho yangu vizuri vizuri utakuta bado mekundu kwa mbali mbali. Yaani kuna wekundu. Eti mama ukiangalia vizuri, mama, wewe mama vitumbua. Si macho mekundu mekundu kwa mbali, si ukiona? Yaani ukiangalia nikaamua kumpokea Yesu. Leo hii Yesu ameniokoa. Yesu amenipa kibali. Barikiwa sana. Amen, amen. Yesu amenipa kibali. Leo hii napendwa na mimi. Jamani niko hivi. Ukishaishi maisha yale ya bangi bangi, sawa? Unachukiwa. Unaelewa? Maisha ya bangi bangi kama aliyokuwa nayo Kibomba ila ameamua kuyaacha, sawa? Unachukiwa. Lakini wakati ambapo utakapoamua kumpokea Yesu Kristo, utajikuta unapata marafiki wazuri, utapata marafiki sahihi. Yesu atakukutanisha na watu sahihi. Yesu atakuongoza katika njia ya uzima. Yesu ndiyo kweli na uzima. Yesu ndiyo kweli na uzima. Wakati ambapo utakapomwamini, maandiko yanasema hivi, Yesu anasema hivi, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa yeyote aniaminiaye mimi, ajapokuwa amekufa, lakini atakuwa anaishi. Unanielewa? Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, Yesu atakuponya, Yesu atakubariki, Yesu atakuheshimisha, Yesu atakuinua, Yesu atakutendea, Yesu atakuketisha na watu wakubwa, Yesu atainua biashara yako, Yesu atakuza watoto wako, Yesu atabariki ndoa yako, Yesu atakupa amani. Nani kama Yesu? Hakuna. Amwaminiaye yeye hahukumiwi, lakini asiamini amekwisha kuhukumiwa, maana hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, unajiepusha na hukumu. Kuna hukumu jamani, kuna hukumu na kuna kwenda motoni, yaani kuna jehanamu. Andiko hili la mwisho nikumalizie, na kwa vile usikate hiyo, hili andiko la mwisho, sawa? Kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 9, okay, ni 19 na ule mstari wa ngapi hapa? Aha. Nataka nikusomea habari za tajiri na maskini. Aha. Ni Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ile sura ya 16 na ule mstari wa 19. Nisikize kwa makini. Hii ni kwa habari ya tajiri na maskini. Na nataka niweze kukuambia kwamba jehanamu papo. Leo hii amua kumpokea Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Acha mambo yote mabaya ili neema iwe sehemu ya maisha yako. Maandiko yanasema hivi, Luka Mtakatifu 16:19. Maandiko yanasema hivi, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi Kumewekwa shimo kubwa ili wale watakao kutoka huku kwenda huku wasiweze, na wale wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Huyu ni tajiri ambaye alikuwa anajuta wakati ambapo walipokuwa duniani, tajiri na maskini, ambaye Lazaro. Tajiri alikuwa anakula yale makombo yalivyokuwa yanadondoka, Lazaro ndio alikuwa anayala. Maandiko anasema wakati ambapo Lazaro amekufa, barikiwa sana mkuu. Wakati ambapo Lazaro amekufa, Lazaro akaenda mbinguni, akaenda kuketi kwenye kifua cha Ibrahimu. Angalia, alafu yule tajiri wakati ambapo amekufa, maandiko anasema na kule kuzimu. Ina maana kwamba tajiri alivyokufa moja kwa moja aliingia kuzimu, lakini Lazaro akaketi katika kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Wakati tajiri yupo kule kuzimu, akamwambia Ibrahimu ya kwamba naomba mtume Lazaro. Na unajua umaskini mbaya jamani, umaskini mbaya. Yaani tajiri alidhani kwamba hadi kule mbinguni anaweza kumtuma Lazaro, unaelewa? Aliona kumwambia Ibrahimu hii haijakaa sawa. Ila akamwambia mtume Lazaro. Mimi nakataa ule umaskini kwa kweli, nakataa. Angalia, tajiri akamwambia hivi, akamwambia Ibrahimu kwamba naomba mtume Lazaro aniletee japo maji. Makijacho, barikiwe sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Angalia, akasema naomba mtume Lazaro basi japokuwa alete ncha ya maji kwenye kidole chake, at least basi ninywe nijiburudishe nafsi yangu. Ibrahimu akasema kuna shimo kubwa limewekwa mbele yetu ambapo wakuzimu hawezi kwenda mbinguni na wa mbinguni hawezi kwenda kuzimu. Barikiwa sana mama. Mungu akuinue. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu akutendee mema kile itapo leo katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, angalia maandiko yanasema Ibrahimu akasema hivi, Yakobo, kuna shimo kubwa limewekwa hapa ambapo wakuzimu hawezi kwenda mbinguni na wa mbinguni hawezi kwenda kuzimu. Iko hivi, nataka uweze kujifunza kitu ya kwamba kwa dhambi ambazo wewe unafanya, kwa matukio mabaya ambayo wewe unafanya, kumbuka kuna shimo, kumbuka kuna jehanamu. Barikiwa sana. Amen. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Kuna shimo, barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Kuna shimo, kuna moto ambapo itafikia wakati ambapo utatamani kupewa msaada, lakini msaada hautapata. Utatamani upate japo hata maji kidogo, lakini utashindwa kusaidika kwa sababu Mungu ameshaweka shimo kubwa. Mungu ameshaweka shimo kubwa, ameweka utengano. Leo nakwambia okoka, mpokee Yesu Kristo. Badilika, amua kuishi maisha matakatifu. Mheshimiwa, barikiwe sana. Leo nimekuona uko kivingine. Barikiwe sana. Barikiwe sana mkuu. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Jamani, angalia, okoka leo, amua kumpokea Yesu Kristo. Barikiwe sana mkuu. Amen, amen. Ili awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Amua kuishi maisha matakatifu, alafu utauona utukufu wa Bwana. Tajiri, utajiri wake wa kumsaidia Lazaro akawa kifuani kwa Ibrahimu. Leo hii hata kama una pesa kiasi gani, muamini Yesu Kristo. Hata kama ni tajiri kiasi gani, mpokee Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Amini katika Yesu Kristo, tembea katika Yesu Kristo. Aminisha watu kwa habari ya Yesu Kristo, maana Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mkombozi, Yesu ni mwalimu wetu, Yesu ndio kiongozi wetu. Ukiamini tu.